Matokeo haya ya uchaguzi, bila shaka kuna taarifa ambazo zinaendelea kuibuka kuhusiana na ni kina nani wameshinda, ni kina nani wameshindwa, na mojawapo ya taarifa hizo ni kutoka hapa kaunti ya jiji la Nairobi, ambapo katika eneo bunge la Lang'ata, ambaye amekuwa akihudumu kama mbunge wa eneo bunge hilo kwa miaka 5, Nixon Korir, tayari mtazamaji ametangaza kukubali kushindwa na mpinzani wake wa karibu ambaye ni Felix Odiwuor maarufu kama Jalango. Mbunge huyo ametangaza kwenye mtandao wake wa Facebook huku akiwashukuru wakazi wa Lang'ata na kwa kumpa fursa ya kuwahudumia kwa kipindi cha miaka 5. Mtazamaji, Jalango anaongoza kura ya ubunge kwa sasa, ndiye anaonekana kuwa kidedea kwenye kura hiyo, lakini kumbuka vile vile mtazamaji, ni matokeo ambayo yatakuwa yanatangazwa rasmi na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, lakini ndizo taarifa ambazo tumezipokea kwenye chumba chetu cha habari, na ni kwamba mbunge wa Lang'ata Nixon Korir amekubali kushindwa na mpinzani wake Felix Odiwuor maarufu kama Jalango. Mbunge huyo ametangaza kwenye mtandao wa Facebook huku akishukuru wakazi wa Lang'ata kwa kumpa fursa ya kuwahudumia kwa kipindi cha miaka 5. Naam, bila shaka mtazamaji, vile vile tukielekea katika kaunti ya Taita Taveta, mtazamaji, hususan katika eneo bunge la Taveta, tuko na yule ambaye amekuwa akihudumu kama mbunge, naye ni Bi Naomi Shaban. Amekuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 20 tangu mwaka wa 2002 alipojizolea kiti hicho chini ya tiketi ya chama cha KANU, na alikinyakua kutoka kwa aliyekuwa mbunge wakati huyo ambaye ni Basil Criticos, na pia yeye sasa leo hii amekubali kushindwa hapo jana na mpinzani wake wa Wiper ambaye ni Bwire Okanao alimpiku Shaban. Naomi Shaban ni mwanasiasa mzoefu na ameongoza eneo hilo la Taveta nilivyokuarifu mtazamaji kwa takriban miaka 20. Mwingine ambaye amekubali matokeo ya uchaguzi kufikia sasa mtazamaji ni mbunge wa Gatundu Kusini ambaye ni Moses Kuria. Hapo jana pia alikubali kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana wa kaunti ya Kiambu. Kumbuka kaunti ya Kiambu mtazamaji, tunavyofahamu ni kwamba ilikuwa imevutia waniaji kadha wa kadha wa kinyang'anyiro hicho cha ugavana, na tulivyoona awali Chris Thairu alikuwa akitueleza kwamba hali ilivyo kwa sasa ni kwamba yule Wajango ambaye amekuwa akisimama kwa tiketi huru anapelekana sako kwa bako na mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti hiyo ya Kiambu ambaye ni chini ya tiketi ya UDA naye ni Wamatangi, na akituambia kwamba wanapelekana sako kwa bako. Kwa hivyo tutakuwa tunapata matokeo rasmi hapo baadaye, pengine ni nani atakuwa anaibuka kidedea. Lakini kumbuka gavana wa sasa katika kaunti ile amekuwa ni James Nyoro, alikuwa akitetea kiti kile kupitia tiketi ya Jubilee, lakini tunaona hapa Moses Kuria ambaye vile vile alikuwa akisimama, sasa yeye tayari ashakubali kwamba yeye tena ameshindwa na amekubali, anawatakia kila laheri watakaoibuka washindi. Taarifa nyingine ambayo inapokea hapa ni kwamba mbunge wa Machakos mjini Victor Munyaka pia vile vile amekubali kushindwa. Kumbuka, asiyekubali kushindwa siye mshindani. Sisi hapa tutakuwa tunakueleza kadri tunavyopokea taarifa hizi mtazamaji, lakini kumbuka neno la mwisho, semi za mwisho zitakuwa kutoka kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Sasa mtazamaji, moja kwa moja tuelekee hadi katikati ya jiji la Nairobi. Suleiman Yeri yuko pale na jopo lake. Suleiman, hebu tueleze wanasemaje wachanganuzi hao?
Naam, shukran sana Cecilia Wakesho ambaye anaendelea kuzungumza na wanahabari wetu kutoka maeneo mbalimbali pale katika studio zetu za Mombasa Road, ambapo tayari ameweza kuwa pale na Trixie Ng'ado ambaye pia ameweza kutupatia takwimu za hali ilivyo, hususan kutokana na yale matokeo ambayo yanaendelea kujiri na kufika na kuwasili, ambayo yanaenda kukusanywa pale kutoka katika zile form 34A kutoka katika vituo vya kupigia kura kutoka maeneo mbalimbali. Lakini pia hapa tunataka kuyachanganua masuala hayo mazima kutokana na baadhi ya matokeo ambayo yanaendelea kupokewa. Tumeona baadhi ya wagombea tayari wakikiri kwamba wamekubali matokeo jinsi yalivyo, tukiona kwamba katika eneo la Lang'ata pale Nixon Korir ambaye ni mbunge wa sasa wa Lang'ata akikiri kwamba yeye amekubali matokeo na kwamba amewashukuru wakazi wa pale kwa kuweza kumpatia nafasi ya kuwahudumia kutoka mwaka 2017 hadi sasa hivi, ambapo amekiri kwamba mwenzake ambaye ni mpinzani wake amembwaga katika kinyang'anyiro hicho. Pia vile vile wakili Cliff Ombeta kule katika maeneo ya Kisii amekubali kushindwa katika Uchaguzi ule wa ubunge kule, na pia vile vile mgombea ugavana wa chama cha Kazi Moses Kuria katika kaunti ya Kiambu, pia yeye amekiri kwamba tayari amekubali kushindwa katika uchaguzi huu. Lakini siko peke yangu hapa studioni, na nitakuwa nazungumza naye wachanganuzi wawili hivi ambao tutakuwa nao hapa studioni kuweza kusikia kauli zao, maoni yao na tathmini zao kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yamejiri kutwa nzima jana na leo hii asubuhi, na matokeo yanavyozidi kumiminika, ni kipi kikuu ambacho watakuwa wanakitarajia ama wao wanafikiria kutaenda vipi. Itakuwa ni tathmini yao ambao wanatupatia ili tuweze kujua hali itakuwaje huko mbele. Karibu sana studioni Nurdin, katika studio zetu hizi hapa leo hii. Tukizungumzia tu swala la uchaguzi, ningependa kusikia tathmini yako. Kwako wewe, uchaguzi mzima umekuwa vipi?
Kwanza kabisa uchaguzi umekuwa mzuri, lakini kumekuwa na maneno kidogo pale kama shida zile za Kakamega na Mombasa. Utapata wale wapiga kura ambao walikuwa wanataka kupiga magavana lazima wana hisia tofauti, na lazima kuna ile hali ya hatihati, wanangoja mpaka tarehe 23, lakini sasa hujui kama watatokea ama kama kutakuwa na uwezekano ya kwamba atakayeshinda atakuwa na influence pale. Na utapata pia kuna wanasiasa ambao wamekubali matokeo. Hiyo ni tunasema ni nzuri, kama Korir, unaona inafaa kuwa hivyo, sababu hii siasa haifai kuwa ni lazima nishinde. Ikiwa hivyo ndo tunapata vita. Ukiangalia bado Kenya wanauoga, ndio maana wengi jana wana hii ni milioni 10 jana hawakutokea. Milioni 10 na idadi ni milioni 22. Utapata ya kwamba bado siasa yetu iko na ile uoga, bado ni vita ile, wanaogopa huyu akishindwa hatakubali. Lakini naona kuna mwamko mpya, kuna wale ambao wamekubali na tunafaa tuendelee hivyo kwenda mbele.
Naam. Kwa tathmini yangu unaona kwamba kumekuwa kidogo na idadi ya wapiga kura, sijui unaiangaliaje idadi ya wapiga kura?
Ndio.
Kama ulivyosema ni milioni 10 hawajajitokeza. IEBC iliweza kuwasajili wapiga kura milioni 22. Lakini tunaona kwamba hadi kufikia sasa yale matokeo yanatokea, tathmini zile za IEBC ni takriban milioni 12 peke yake ndio wameshiriki katika uchaguzi huu.
Ndio.
Kwa nini kumekuwa na idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza kushiriki katika uchaguzi wa mwaka huu?
Kuna sababu tofauti. Utapata kuna labda kuna ule ambaye anaona kura hii ishapangwa, na hiyo ni mbaya, sababu lazima utoke upige kura yako. Kuna ule labda hana haja ya kupiga kura, na kuna wale ambao kwa sababu ya uchumi, kuna wale ambao tuseme walisafiri wameenda mahali tofauti tofauti, sasa labda kura imepata kama hawako. Alafu upate labda kuna wale tu waliamua, walikuwa wameamua kutoka mbeleni, nachukua hii kura lakini mimi sitapiga kura. Lakini yote tisa ni kwamba upige usipige kura, yule ambaye anaingia pale ndio mwakilishi wako. Hasa kama ni mbaya, ujue matokeo ni yale yale, ndio ujue umuhimu wa kura ile, kwa sababu idadi ni ndogo sana. Ukiona kwanza wanasema vijana hawajapiga kura kwa wingi, na vijana wale wale ndio kila siku kwenye Twitter, Facebook wanalia, wanasema oh, serikali hii inatufanya hivi. Ukumbuke serikali ni wewe, sababu wewe unaipigia kura. Yule mbunge ambaye unapeleka pale bungeni ni wewe ndio unachagua, uwe ukose kupiga kura ama upige, yule mbunge lazima kutakuwa na mbunge lazima. So ipate kama kuna yule ambaye amechaguliwa na hana nia ya kufanya kazi, ujue miaka yako 5 itakuwa shida kwenda mbele.
Umezungumzia suala la uchumi. Uchumi unaingilia wapi na uchaguzi? Kwa sababu imekuwa ni ajenda ya kila mtu ambaye alikuwa katika hii uchaguzi wa mwaka huu 2022 kwamba nitaboresha uchumi, nitaimarisha chakula, nitafanya kila kitu. Kwa nini hizi ahadi hazikuwa ni chanzo cha kuwafanya Wakenya wengi labda kujitokeza na kupiga kura? Kwa sababu hata tukiangalia ule mfumo ambao unatumika na UDA ulikuwa unazungumzia zaidi uchumi wa kutoka chini kwenda juu. Naye Raila akasema kwamba atatoa shilingi 6,000 katika wale ambao ni jamii maskini. Naye Wajackoyah akasema kwamba tutahakikisha kilimo cha bangi ili tuweze kupata pesa za kujikimu humu ndani. Kwa nini iwe uchumi ndio sababu ya kufanya wengi wamehisi kwamba hatutaki kwenda kupiga kura, uchumi unatuumiza?
Labda inamaanisha wengi hawakuwaamini. Walisema labda ni maneno tu ya kawaida yale yatapita tu, yawe mambo ya kale. Ni manifesto, ni kitabu tu tuweka pale nyumbani kama daftari ama tuichoree juu. Labda sababu hiyo, lakini upate uchaguzi huu ulikuwa na maana kwa sababu kila mtu analia kuhusu uchumi. Serikali zote nne wale wote wanne wanataka kuwa rais, wote wanasema wanataka kushughulikia uchumi.
Wanne na
Ndio pale upate Wakenya wangefaa wajitokeze waone nani katika manifesto hii gani ya nani kweli inaweza amini, lakini upate labda hao milioni 10 wanaona hawaamini. Hiyo ndio shida tunayo kwenda mbele.
ukizungumzia hawa waamini ni kwamba Viongozi hawatekelezi yale majukumu ambayo walipewa ama zile ahadi walizotoa 2017. Kwa hivyo wanahisi kwamba hata saa hizi hawatatekeleza kile walichotuahidi.
Kweli, kwanza ukiangalia kuna wengi ambao watekelezi. Anakuja anakuambia, anahadaa wananchi sema nitafanya ABCD. Akiingia hafanyi. Na hiyo yote unajua inaletwa na shida ile wanasema voter education. Unajua ABC inasema hiyo si kazi yake. Inasema hiyo ni kazi ya wanasiasa. Na wanasiasa nao hawaifanyi. Sasa utapata kuna yule anataka kuwa mbunge, atakuja kupatia ahadi ambazo haziko katika kazi yake kama mbunge, lakini atawapatia ahadi. Ndio akiingia baada ya miaka 5 unamuuliza, ulisema utafanya mambo fulani, mbona hujafanya? Haizi kuambia hiyo si kazi yangu. Atakwambia nikirudi nitafanya. Upate kuna hiyo shida. So unapata Wakenya wanafika mahali wanasema labda hii maneno tu lakini inakuja, lakini hakuna yule ambaye anatekeleza. Lakini shida ni kwamba ukiangalia shida yetu sana inafuata ukabila, inafuata pesa. Utapata kuna mtu pale labda anatafuta kura, kuna sera, lakini akiita mkutano hamwezi enda sababu utamuuliza unatuacha vipi? Kama hawapatii kitu kesho hamkuji. Lakini kuna yule ambaye anakuja ana pesa, kila kitu anapatia 1000, 1000, 1000. Huyo mtaenda na mtapiga kura. Baadaye akiingia ujue lazima ile pesa ametumia irudi. Lakini kwa sasa kwa wale ambao wanaenda kwa wabunge kuna shida sababu hakuna ile CDF. Sasa kama kuna yule alikuwa ameahidi wale ambao walimpatia fedha atawapatia zile kandarasi, hakuna.
Lakini nashuku ile swala la CDF ni swala ambalo lilizungumzia zaidi mbinu ambayo ilipitishwa. Kwa hivyo wabunge bado watarudi, wataipitisha tena na itarudi. Ni jambo ambalo hata mimi na wewe tunajua hilo litafanyika tu kwa sababu hawataachilia iende hivyo. Turudi katika kujitokeza, na nataka tulenge sehemu ya eneo la kati. Eneo la kati ambalo lina takriban kura milioni 5.2. Katika wagombea wote waliliona ndio kama mwari ambaye anamtaka zaidi kuongeza katika vibaba vyao. Lakini eneo la kati linajumuisha kwamba takriban 60% peke yake ndio imejitokeza. Ni nini ambacho kimefanya watu wa eneo la kati wasijitokeze zaidi kama tulivyowazoea kupiga kura katika chaguzi hii?
Kwanza kabisa ukiangalia kwa sasa hawana ule ambaye ni wa eneo ambao anawania urais. Hiyo ni ya kwanza. Ni makamu. Wote wawili ndio makamu pale Azimio na UDA.
Wagombea wenza
Ndio. Lakini uangalie pia kuna ukiangalia mwaka wa 2013 na 17 kuna vile ambavyo kulikuwa na sababu ya kutoka piga kura. So, mwaka 2013 unajua kulikuwa na ile kesi ya Hague.
ICC.
Sasa lazima ile walipiga kura kwa hisia. Hii nyingine pia walipiga kura kwa hisia sababu waliona tumeshinda ikabanduliwa tuirudishe. Ndio wakasema vile kumira kumira. Kwa sasa hawajapiga kura kwa hisia. Wametoka tu wakapiga vile ambavyo walikuwa hao wenyewe wanaona. Unapata kuna wale ambao kuna ushawishi wa kuweza kupatia wanapiga kura watoke wapiga kura, hawafanyi labda. Ama labda upate wapiga kura wenyewe wanaamua tu mimi nitapiga leo sitapiga, iwe liwe liwalo, anaona kama haitamsaidia. Sababu kuna wale mazungumzo wanaonekana wanasema tumekuwa na serikali miaka 10 na haijanisaidia. Sasa hii itanisaidia vipi? Na hiyo ndio hiyo tunasema ni mawazo potevu, sababu serikali yote ikiingia inafaa ishughulikie Wakenya wote kwa jumla. Ndio.
Kwa hivyo jamii ya kati ambayo inaonekana kila mmoja alilenga na sasa hivi ni kama hawakufaidika nayo. Kwa hizi idadi ambazo unaziona, wote wawili wanakaa kuridhika na vile ambavyo kura zipo, vile labda Ruto alitarajia, manake ni 60% peke yake ya wale waliojisajili katika eneo la kati ndio wamejitokeza kupiga kura.
Huwezi ridhika sababu ukiangalia matokeo wanafuatana unyo kwa unyo. Hakuna yule ambaye ako mbele zaidi ya mwingine. Na kwa kweli utapata lazima kuna yule ambaye angetaka akwe. Kwa sasa angetaka kuwa mbali zaidi, unaelewa? Lakini unaona zile kura ambao walitegemea hazikuja vile walitaka. Lakini utapata labda pande ya Azimio hawana shida sababu hao hawako wanategemea kura nyingi, unaona? Lakini pande hii nyingine lazima kura zikitoka nyingi ndio iweze kuweka hiyo gap kati yao wawili iwe kubwa zaidi. Lakini kwa sasa unajua wanapigania kura milioni 12. Shida ni kwamba kwa hiyo milioni 12 unajua bado kuna zile spoiled votes na kuna zile stray. Sasa bado hujui sasa ile idadi kabisa ya kura itakuwa ni ngapi. Ndio.
Naam. Nataka tu tubaki katika eneo la kati, manake ndio kuna ndio mzizi wa kura nyingi zaidi. Eneo hili linaonekana kwamba lilitarajiwa kuchangia pakubwa katika kura ya mwaka huu, lakini inaonekana kura zao zimepungua pakubwa. Hakuna mavuno makubwa pale kwa upande wote mbili. Lakini Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika moja ya ngome ama moja ya kambi ambazo zilikuwa zinasukuma mgombea urais. Na yeye 2017 alipata kura nyingi, 2013 alipata kura nyingi, 2002 pia bado alipata kura nyingi. Kwa nini raundi hii hatuoni kwamba hakupata tuseme kuvuta watu wengi upande wake huu wa Azimio?
Ni kama ushawishi wake si kama ule ilivyokuwa kitambo. Utapata labda pale kura inapigwa ni kama unakumbuka kama ile makosa ilifanyika Kiambu mwaka 2017. Wale papo walipiga kura kumwadhibu Kabogo.
Kabogo, naam.
Sasa unapata sasa kura inapigwa saizi kumwadhibu rais. Upate ya kwamba yeye hawezi adhibika sababu yeye akishapeana mamlaka ataenda zake. Atakuwa Kenya ama atazuru nchi zote ambazo anataka. Lakini sasa wewe ndio unabaki na yule mbunge uliyechagua. Sasa kama yule mbunge hajui kazi yake, ni wewe utaumia. Kama ni gavana, kama ni wakufuja mali, atakula hiyo mali yenu. Rais hatawahi umia. Lakini kama kura utapata imepigwa, sababu ni ile ni kama rebellion. Ujue wewe ndio mwenye utaumia, sababu utapata kama utasema upige suit chama fulani, ujue kila yule ambaye atakuwa katika chama hiyo, na upate labda wengi wao hawataki kufanya kazi ama ni yao si kazi, utapata wengi wao basi ule utumizi kwa umma utakuwa wa hali ya duni sana.
Tuzungumzie vijana. Vijana wamesusia pakubwa, na kutoka katika ile takwimu iliyotolewa na KPMG ilionyesha kwamba vijana tayari hawakuwa na kura wengi, na wale ambao walikuwa na kura pia bado hawajajitokeza pakubwa kushiriki kwenye uchaguzi huu. Kwa nini vijana hawachukui nafasi ya mbele, na tunasema taifa ni la vijana katika kushiriki katika uchaguzi?
Kwanza kabisa ni kama tuseme hawajui umuhimu wa kura. Unajua ukishajua umuhimu wa kura ndio utaona kama jana tumeona wazee wakipiga kura. Sababu wanajua kama hali ya afya ni mbaya, mimi ndo naumia. Sababu kama maisha ni mbaya, mambo yangu hayatasonga mbele. Utapata vijana wengi wakati wa zile rally, hao ndo wengi sababu wanapatiwa 5,000 ama 1,000, unaelewa?
Sana sana.
Sasa lakini shida inakuja, wanasahau ya kwamba ile kura ndio muhimu. Hasa siku ya kura kama juzi hawajatokea. Lakini ukumbuke si jambo gani. Ukiangalia kama ile kampeni ya Kiambaa, wale ambao walikuwa na jaa alikuwa vijana katika zile rally, lakini wakati wa kura ni wazee walipiga kura. Na ukiangalia hii, unajua hii ilianza kuonekana kitambo pale IEBC ambapo ilitafuta vijana milioni 6 katika usajili, ikasema tunataka vijana milioni 6 na tuna target milioni 6 katika ile ya kwanza ile. Wakapata milioni 1 na nukta kitu hivi. Wakasema hata kwa hiyo milioni 1 bado kuna wazee. Wakajiuliza vijana wako wapi? Inarudi pale pale katika ile civic education. Wanajua umuhimu wa kura, wanajua umuhimu wa kuchagua mtu fulani awe kiongozi wako, ni kama hawajui bado.
Tumefeli wapi kama taifa? Maanake sasa hivi kadri tunavyoangalia tulipopanda na tukavuna, kuna mahali pia tumefeli. Tumefeli wapi? Ndio maana vijana wamehisi kwamba hawana umuhimu wa kupiga kura, hawajaona haja ya kupiga kura na kuchukua hata kura zenyewe.
Kwanza kabisa ukiangalia vyama hivi havikuzi vijana, ni wazee wale wale tu wanabaki. Unapata vijana wanatumika katika ile youth wing yao ni maandamano ama yao ni wanahitajika wakati wa kulaunch. Kama ni mtu ambaye anataka kuwa rais, atake kuvaa kama hao, aongee kama hao, unapata hivyo, ama kuongea kama hao. Sasa hao wanatumiwa kama wakati wa kujitumbuiza. Lakini wakati chama inakaa chini inatengeneza maneno yake, hawahitajiki. Hao kule kwenye youth wing. Na unapata shida ni kwamba wanakaa youth wing miaka mingi hadi wanapita ile stage ya kuwa kijana, anabaki tu pale sababu hawakuzi. Unajua, naambiwa wewe ni kiongozi wa kesho, hiyo kesho haitaifika. Kwa sababu anajua kuachia ambacho alikuwa anapata kutoka pale hataipata tena.
Lakini tukimwangalia Rais Uhuru Kenyatta akibuni viti vya CAS, vijana wengi sana aliwakumbuka, wengine hata pia akawateua kuingia katika baadhi ya tume. Tunamwona Wambui Nyutu ambaye ni naibu mwenyekiti katika NCIC, tumeona kina Zaka Kinuthia, tumeona kina Mumina Bonaya, yupo Nadia Mohamed ambaye yuko katika wizara ya ICT. Vijana wamepata nafasi katika kuteuliwa katika nafasi hizi. Kwa nini wasingewaamini hawa viongozi ambao wameamua kwamba pia watawashughulikia pia katika maslahi yao, na pia katiba inasema kwamba wapewe tenda 30%? Kwa nini kusiwe na imani na hawa ambao wanatafuta viti?
Ujue kwanza kabisa, kwanza vijana hawako pamoja. Hiyo ni shida moja unafaa ujue. Kila mmoja anataka kuwa mimi ndio ni kiongozi wa vijana. Kila mmoja anavuta upande wake, kumaanisha kila mmoja anajitakia. Ile wakakuwa na ile inaitwa common goal, ndio utapata pale hata hawa ambao wanawapatia mamlaka Wataogopa sababu wakiongea wataongea kwa sauti moja. Lakini kwa sasa unajua wamegawanywa kati kuna ukabila, kuna vyama, unaelewa? Kuna umaskini na utajiri bado. Kwa vijana pia kuna wale ambao wana pesa, kuna wale hawana. Unapata wamegawanywa mara kadhaa. Sasa kuwaleta pamoja ni ngumu. Sababu ukiwaleta pamoja, hata tuseme ni mahali kama hapa, leta pamoja kwa meza, kitu cha kwanza nani ndio chairman? Kitu cha kwanza ama nani youth leader?
Wote wanapigania.
Ndio wakienda kwenye runinga kutoa statement, yeye ndo anaongea, wengine wasome nyuma. Sasa shida iko hapo sababu hawana ile common agenda. Kila mtu anajitakia yeye makuu. Ikakuwa wote wakaweza kuwa nia moja ama sera yao ni moja, basi vile wataweza kutembea pamoja. Kuna hao ambao umetaja wamepata zile kazi za CS. Ujue hiyo ni kazi umepatiwa. Sasa ikuja katika siasa ni tofauti. Kwa sababu kuja kwenye vyama, unajua tena vyama vina wenyewe. Kuna huo msemo katika siasa, chama ina wenyewe, umetoka wapi wewe? Unaelewa? Hii chama tumetembea nayo wakati haikuwa na kitu chochote. Utakwambia wewe tulia. Ndio unapata pale.
Wakati wako utafika.
Unajua wengi vijana wanaanguka pale nomination. Kwanza kabisa raundi hii ndio wamejaribu kupunguza bei ya kulipa ile nomination.
Ya vijana ya.
Lakini bado ilikuwa juu kidogo. Kuna wale bado ni juu kidogo sana kwao. Lakini hiyo tunaona kweli ni mambo yanabadilika pole pole. Lakini shida yote huanzia pale nomination. Ukianguka pale ni shida. Sababu ukienda nje utembee peke yako ni ngumu, sababu unajua fedha hauna. Tuseme kama unataka kuwa tuseme ni senator wa Nairobi, fedha hauna, utatembea vipi? Constituency ni 17. Utaenda vipi? Na ukifika mahali ukishaongea na watu wa mama, ni wazee ama ni vijana wenzako, ukienda kusema watakwambia mweshi unatuacha vipi?
Naam, tumeona naibu rais katika baadhi ya matokeo ambayo yameonekana kufika ameweza kufanya vizuri katika eneo la Bungoma. Kipi ambacho kimemfanya afanye vizuri katika eneo la Bungoma na pia katika eneo ya Kakamega unaona kwamba amemega takriban 30%. Ni nini imemfanya yeye kwamba kuweza kumega zaidi katika maeneo haya na hata kubadilisha eneo la Bungoma ambalo Raila Odinga alikuwa anafurahia zaidi uungwaji mkono katika eneo lile?
Hii itamaanisha kwamba Wetangula kuna ushawishi mkubwa Bungoma. Yeye tuseme ama yeye ama Ken Lusaka. Sasa mmoja wao atasema mimi nina ushawishi, utapata, lakini Wetangula atasema mimi nilileta kura. Sababu mimi itafanya ile, sababu unajua Wetangula alikuwa akisema kura za Bungoma mimi ndo nilikuwa nikipatia Raila. Sasa inaonekana ni kweli yeye ndo alikuwa akimsaidia kupata kura. Ndio maana naibu rais ampata zile kura. Shida inakuwa ni kwamba sasa vile ambavyo amepata kura vile, atataka mambo fulani, tuseme apate serikali. Sasa mimi nimeleta kura hii, hii kura umepata. Shida itakuwa sasa mambo yangu kibinafsi ni gani kwenda mbele. Hiyo ndio itakuwa shida ambayo tuko nayo.
Inaenda kumsaidiaje katika tunapofika katika ukingo wa kuendelea kuhesabu hizi kura, hususan tukiangalia huku kumegamega, amemega mpaka Kitui, amemega ambako ni Kitui kwa Kalonzo, amemega na unajua kuna Kalonzo na Ngilu wote wako Azimio, na amemega karibia 30%, amemega Machakos, amemega Makueni.
Ukumbuke
Amefaulu vipi kuweza kumegamega katika haya maeneo ambayo yanaonekana tayari kulikuwa na vigogo wao na yeye amepata kitu ambacho kinamsaidia?
Itamaanisha polepole Wakenya wanaanza kuangalia mtu mbali na chama. Utapata sababu chama yake ni ya wheelbarrow hiyo unaionekana. Lakini utapata kuna Wakenya wanampigia bila kujali ni chama gani. Sababu utapata sasa kuna mahali tofauti tofauti ni ngome ya chama fulani, lakini kuna mtu anapita ambaye ni independent ama chama tofauti. Kumaanisha mtu yule labda sera ile ambayo ameuza pale, kuna wale ambao wameiamini na wameikubali. Lakini bado tuko ile ukabila usahau. Lakini bado utapata bado pole pole Wakenya wanaanza wanaenda mbali na chama pole pole. Itafika mahali ambapo wanaangalia kiongozi kama mtu. Umekuja wewe yeye wanakuangalia kama wewe sasa. Bila kuangalia umekuja na chama gani ama ule ambaye unatembea naye kama rais wako ni nani. Na sasa ikifika hapo ndio itaonekana ya kwamba siasa yetu inabadilika. Sababu ujue kila mtu amekuwa akiambiwa nataka upige 6 piece. Lakini unasikia watu wanasema ako hapa chini tuachie. Kumaanisha Wakenya wanaerevuka polepole. Kufika mahali wanajua ule kiongozi ambaye nataka atakuwa anashughulikia mambo yangu hapa ya kila siku kama MCA, nataka kuwe mtu fulani. Kwa sababu naweza mtafuta, naweza mpata. Mbunge awe mtu fulani. Utapata kuna wanachagua chama tofauti tofauti kwenda chini. Ndio.
Na inamaanisha nini kwa Raila ambaye alikuwa anatarajia kwamba haya ni maeneo ambayo yangemjazia kibaba chake pakubwa maradufu, lakini anaona kwamba kibaba chake ni kama kimechongwa chongwa kimpango?
Inamaanisha mambo kuna ile ule muziki anapenda mambo yabadilika. Inamaanisha mambo yanabadilika polepole. Na yule ambaye alikuwa amempatia kazi ile ya kutafuta ile kura hakuifanya vikamilifu. Na kama alifanya vikamilifu, kuna wale ambao wamkubali. Ndio.
Na hiyo ndio siasa. Unajua siasa unakubali, ukubaliwa unakubali, ukataliwa pia ni sawa.
Haya mabadiliko ambayo tunayasema maanake pia yanajionyesha katika takwimu yametufikisha mahali ambako tunaona kwamba ni kama wako unyo kwa unyo.
Ndio.
Na kwa wewe labda ukiangalia huenda tukajipata wapi hasa katika dakika za mwisho, maanake ikiwa kama sasa hivi form 34N asilimia 94 zimeshapokelewa katika mtandao ule wa IEBC.
Na ujue hizo form wanasema lazima wazithibitishe kabla matokeo yote yatoke. Kumaanisha tunaweza ngoja hadi Jumamosi. Sababu ujue hata kama zile form zimefika kule lazima wathibitishe moja baada ya nyingine. Lakini ndio maana wakasema kila mtu ana haki ya kufanya hesabu yake. Unajua sasa hizi Kenya kila mtu ni mathematician. Ni ile tu formula ndo tofauti. IEBC ndo wako na ile marking scheme, wataitoa baadaye wakitupatia nani ambaye ameshinda.
Naam. Tumeona vurugu katika baadhi ya maeneo, tumeona kule Mombasa kulikuwa na vurugu, tumeona vurugu katika eneo la Kiminini katika kaunti ya Bungoma, hususan katika eneo lile ambalo anaongoza Didmus Barasa.
Ndio.
Kweli demokrasia imekuwa, lakini bado kuna visa vya hapa na pale ambavyo si vya kuridhisha. Sijui mambo kama haya unayazungumziaje, unayaangaliaje kwa demokrasia ambayo inakuwa na uongozi ambao wanataka kutumia ubabe kusalia mamlakani?
Ujue ukumbuke ya kwamba tumekuwa na uchaguzi mdogo ambao umekuwa nyuma hapo kidogo, hapo nyuma awali. Na visa hivi vimekuwa vikifanyika vya vita, vurugu, watu kuchapwa, na hakuna yule ambaye anachukuliwa hatia. Ndio pasa unapata mtu hata akifanya nini anajua hakuna kile ambacho kitafanyika. Yule alifanya, mimi nitafanya. Ile siku unajua kuna Elections Offences Act. Ile siku mtu atachukuliwa mashtaka na hiyo act itumiwe, kwa sababu unajua inaongea kuhusu kuna fine pale, kuna vile ambavyo pia unaweza fanya, kuna fine ya kwamba mtu hawezi simama tena. Zote ziko pale. Ile siku ambapo mtu atashikwa ashtakiwe na aweze kuhukumiwa, ndio tutasonga mbali. Lakini tukibaki pale, leo ni mimi, kesho ni wewe, siasa yetu itabaki hivyo, ni ya vurugu tu. Ile wanasema ni nyaunyo. Kama hauna nyaunyo utakimbizwa.
Vijana wengi wanaonekana kumshabikia Wajackoyah, lakini mpaka sasa hivi tukiangalia idadi zake tunaona ni kama ni chache mno.
Ndio.
Ni kipi ambacho labda kimefanya vijana hawajampigia Wajackoyah, ama ni hao vijana ambao hawajajitokeza?
Labda hiyo ndio kura yake. Hiyo ile wanaita Wajackoyah the fifth. Labda kura yake ndio haijatokea. Labda ni hiyo milioni 10 tutajua vipi. Kwa sababu upate hawajatokea, hawajapiga kura na idadi yake ni chache mno. Ama kumaanisha labda alikuwa candidate wa social media labda. Upate ile tu walikuwa wanafurahia tu wakimuona. Unaona ni kama sarakasi. Wanamfuata labda juu ameweka muziki wa reggae wanasikiza. Lakini huwezi elewa sababu kuna vile ambavyo ulikuwa unatembea unaona kuna wale wanasema ni wa Wajackoyah ama labda hao ndo hawakupiga kura. Lakini kama kweli ni wa Wajackoyah wangetoka wapige.
Tuzungumzie athari ya Wakenya kutopiga kura. Inamaanisha nini kwa demokrasia ya kitaifa? Tukiangalia idadi ya wapiga kura imekuwa ikipungua kutoka mwaka 2002 walipojitokeza wengi zaidi kubadilisha uongozi wa Rais hayati Daniel Moi, ikapungua tena 2007, ikapungua 2013, 2017 imepungua tena, na sasa hivi 2022 imepungua pakubwa, maanake toka 79 hadi asilimia 62 60.
Inamaanisha kwanza huna ile nafasi ya kuweza kupanga maisha yako ya miaka 5 kwenda mbele. Sababu hujajipatia hiyo nafasi. Umekaa nyumbani ama labda umesafiri, hujapiga kura. Kumaanisha yale mahitaji yako ambayo uko nayo labda hatatimizwa, sababu yule ambaye ataingia hatafanya kazi vizuri. Na hivyo itaathiri maisha yako, iwe ni masomo ya watoto wako, iwe ni afya, iwe ni kipato chako. Kwenda mbele miaka 5 inamaanisha maisha yako labda yatabaki pale pale ama yawe mabaya zaidi. Ndo ndiposa tunasema watu wanafaa wajue umuhimu wa kupiga kura. Ile kura unajua ni kama vile unaweza mpatia mtu kazi au mfute. Sasa kabla umrudishe kazini unamwambia kwanza kuja, kuja tuangalie umefanya nini. Ulisema utafanya nini? Umefanya? Hapana, nenda nyumbani.
Nani ako na mawazo mazuri, huyu mpatie. Sasa unajua pale hao ni kama wafanyabiashara. Unafanya biashara, unaandika watu kazi. Unampatia huyu sababu unajua amesema akiingia kuna leseni ambazo zinatuumiza, atazitoa. Atatoa vipi? Ametuambia mpe kazi yeye. Unaelewa? Hapo sasa unafaa usaidie kupanga maisha yako kwenda mbele. Si maisha yako tu, maisha yako na watoto wako, sababu unajua wewe siku moja hautakuwa. Lakini sheria ambayo ikitungwa, watoto wako ambao pia wataipata pale pale. Ndio.
Tumeona kwamba narudi kwa vijana, maanake jana nilikuwa nazungumza na mmoja wa vijana akisema kumetumika ajenda nyingi, kulikuwa na vijana fire, kulikuwa na firimbi, kulikuwa na Sons of Raila. Kulitumika kila mbinu ya kuwavuta vijana katika kupiga kura na kuwaunga viongozi hawa katika nyadhifa mbalimbali. Lakini bado vijana wamesusia kura hizi. Nikiongea naye alikuwa anasema kwamba idadi ya vijana haijaridhisha kabisa licha ya kuwekeza pakubwa katika vijana. Ifeli wapi katika uwekezaji wao wa kuwavuta vijana kushiriki katika uchaguzi?
Sababu pale ambapo peke yake wanawahitaji vijana ni katika rali. Na vijana wanajua, sababu sisi tunahitajika tu wakati wa kupiga ile firimbi, ama wakati wa kudensi, ama wakati wa kujaza barabara. Lakini pale ambapo ile wazungu wanasema rubber meets the road, pale ambapo kuna kazi maalum hawahitajiki na hawakuzwi pia. Wako katika vile vyama vile nilikwambia, wako katika vile vyama kazi yao ni youth wing peke yake. Unajua kazi ya youth wing kazi ya vurugu tu, haina kazi nyingine. Upate kabla ya mtu atoke pale youth wing akuja akuwe mbunge ama akuwe gavana ama seneta ama akuja akuwe rais, itachukua muda kidogo. Na yule ambaye atakuja pale ni wawili watatu, hawezi kuwa ile kama ile idadi iko pale. Ukiangalia tofauti na nchi kama ile South Africa, wanakuza vijana. Unapata zile vyama vyao tanzu polepole katika ile youth wing yao wanawaleta vijana katika siasa. Lakini hapa bado kuna ile wanaambia vijana, unajua hakuna kitu unapatiwa, lazima upiganie. Mtu anakuambia go through the system, na system yenyewe yeye ndo anaicontrol. Sasa utaipitia vipi?
Lakini pia vijana wamelaumika pakubwa wanapopata hizi nafasi, wameonekana ni kwamba wao wanajitafutia wao tu na kuweza kufuja zaidi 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 kuliko kwenda kufanya utendakazi kwa wananchi.
Ndio pale ambapo nilipokuambia vijana pia hawako pamoja, kila mtu anavuta kwake. Na hiyo ndio shida iko, sababu unajua wale ambao wameingia katika kazi tofauti na hawajafanya kazi, wajua hao ni sura ya vijana. Sasa kila mtu atasema vijana hawa hawako tayari, ama vijana hawa wako na njaa. Kuna wakati nyuma kidogo awali rais alisema anaamini wazee, sababu akipatia vijana, vijana wanafuja mali. Lakini ujue si wote, ni wale wachache wako pale, kwa sababu wanasahau wale ni kama representatives wa wenzao. Ukifanya kazi vizuri inakuwa jina nzuri kwa vijana wenzako. Na hiyo wengi wao hawaangalii. Yeye bora yeye. Unajua wengi wanataka kuishi kama maisha ya hawa viongozi wa Kongwe. Hawana, kuna V8, ana nyumba Karen, ana biashara moja mbili tatu, hata yeye anaitaka yake. Sasa anaanza kutafuta haraka haraka, anasahau ya kwamba hiyo ni ukora anafanya.
Kwa kiongozi kama Nixon Korir ambaye alikuwa kiongozi ambaye alikuwa katika ngome ya naibu rais, kujitokeza kukiri kwamba nimeshindwa, labda ni nini ambacho kimechangia labda yeye kupoteza kiti chake katika eneo la Lang'ata na kushindwa na labda Jalango mwenyewe amesema Jalango amempongeza Jalango katika kiti hiki katika ushindi huu.
Upate kiti ile inasemekana ni ngome ya ODM. Na wanasema alishinda mwaka wa 2017 sababu ODM, Wiper na ANC wote walikuwa na wagombea. Yeye akapita kati, ile ya Kalonzo akapita katikati sababu waligawa kura zao. Sasa kwa sasa tumeona ni kama walipunguza na wakaleta mtu ambao wanaona labda kuna ushawishi ama anajulikana, ikakuwa rahisi kuuza chama na yeye kuuza sera yake. Lakini vile vile upate pia kuna wale ambao alikuwa mbunge wao na wanasema amewafanyia mambo kadha wa kadha. Yule ambaye anaingia kwa sasa haimaanishi mambo ambayo alikuwa ameanzisha na hajamaliza uache katikati. Unajua shida tuko nayo ni kwamba mtu akipata mamlaka, yule aliyekuwa mbele yake alikuwa ameanza project fulani anaiwacha.
Ameanzisha miradi fulani.
Unafaa umalize, sababu ile ni mali ya umma, ilikuwa inatumiwa kama ni mali ya umma. Kama ni shule ilikuwa inajengwa lazima imalizwe. Na kama ni sema alikuwa anatengeneza, hata kama ni mahali ya kuchezea ama ni shule alikuwa anatengeneza ile ukuta, lazima umalize. Project yote ambayo ilikuwa inatumia pesa ya umma lazima imaliziwe kwenda mbele. Upate sasa labda yeye kile ambacho kimemwangusha ni ile tu labda kwa katika mrengo mbaya, labda hata si siasa yake wala si kazi yake, upate ampatikana katika ile hali mbaya, ile ngome ni wanasema ni ya wenyewe labda, sababu hiyo wanaita sitting room, lakini Kibra naye ni bedroom. Sasa ukumbuke wakati walikuwa wanamkampenia Imran pale, walisema tukimaliza na hii bedroom, ile sitting room lazima irudi. Upate labda naona kwa sababu kitambo yote ilikuwa ngome ya Raila wakati alikuwa mbunge.
Kama Lang'ata na ilikuwa ngome ya Raila yote.
Ndio. Ndio.
Na pia tumeona kwamba kwa kulingana na matakwimu ambazo zinafuatana, je, unadhani kwamba huenda tukajipata katika hali ya kwamba tukapata kwenye marudio ya uchaguzi?
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo unaona vimesalia sasa hivi ambavyo vinaweza jipata kwamba tunarudia uchaguzi, ama unatabiria nini pale mbele katika tunavyosubiri matokeo?
Kwanza kabisa kama wakili, wacha nikwambie ya kwamba kuna mawakili wengi washaanza kutayarisha zile petition, sababu unajua hii uchaguzi iko na hitilafu nyingi, na ile petition lazima kutakuwa na petition ya rais lazima, sababu ukiangalia kuna mambo mengi ambayo yanachangia. Unajua mwaka 2017 wakati kura ilibanduliwa, Maraga alisema uchaguzi, the election is a process not an event.
Naam.
Sasa ile process to the event kama ina shida, kama ina tashwishi, basi ile event haiwezi kuwa sahihi.